Uko vizuri?
Bwana, kwanza nasema alhamdulillah, jazakallahu khairi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na ardhi. Leo hii unavyoona jumuiya ya watu wengi sana hapa ni njano, kijani, nyeusi, yani Yanga Afrika. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu, mimi nikiwa kama sehemu ya viongozi wakuu wa hamasa ndani ya mkoa wa Mbeya. Ninafurahi sana kuhamasisha watu ndani ya mkoa wa Mbeya, sio kumhamasisha tu kuishangilia Yanga, no. Tunamhamasisha kuifanya Yanga timu ambayo iwe inajitegemea katika hali ya kiuchumi. Inajitegemeaje? Mimi kama mhamasishaji wa Yanga ndani ya mkoa wa Mbeya, cha kwanza namwambia mwanachama, huwezi kuwa unaishabikia Yanga kama hauna kadi. Huwezi kuwa unaishabikia Yanga kama hauna jezi original. Huwezi kuwa unaishabikia Yanga kama huendi kuisapoti kwenye mambo yake ya kila aina ambayo yanaleta maslahi ndani ya klabu yetu. Huwezi kuwa wewe mwana Yanga kama huwezi kushikamana na Yanga kuhakikisha ya kwamba tunakusanya makombe. Haya yote tunayoyaona siku hii ya leo, furaha yote tunayoiona siku ya leo, kwa sababu gani? Yanga imejitengeneza kiuchumi. Nyinyi waandishi wa habari mnafahamu, kabla ya wakati wa kutengenezwa, Rais Hersi Said hajatengeneza huu mfumo na kutengeneza mazingira sahihi ya klabu yetu kutengeneza mfumo wa kujitegemea. Makombe tulikuwa tunayasikia katika bomba tu kwamba kuna kitu kinaitwa makombe. Ilikuwa kombe letu labda kumfunga Koro, lakini sasa hivi Koro anafungika, uchumi upo, kadi tunakata na maisha tunaenjoy. Leo hapa hatuko baharini, na wanangu wa Yanga influencer kutoka Dar es Salaam washazoea kupiga maji chumvi, lakini leo hii wanakuja kupiga maji ziwa. Lakini kwa nini wanakuja kupiga maji ziwa? Hii yote ni kwa sababu ya makombe matano kwa ajili ya uchumi wa Yanga na kwa ajili ya furaha yetu ya mafanikio tunayoyapata. Tuseme tu, mimi niwashukuru sana wana Yanga waliokuja kwa siku ya leo. Sana sana nawashukuru na ndugu zangu Yanga influencer mupo? Yanga influencer mupo? Yanga influencer mupo? Bwana, kwanza mimi nawashukuru, hawa ni wanangu. Mimi ni Yanga influencer kutoka mkoani, lakini nikifika Dar es Salaam huwa naungana nao, lakini na mimi nafurahi zaidi wao wameniitikia. Wamekuja kutufuata, wamekuja kutufanya tuwe wenye furaha. Niseme tu ndugu zangu, sisi hatupo kwenye vikoba. Hiki sio kikoba. Sawa? Wale wenzetu wenye vizimba vya vikoba wacha waendelee na vikoba. Sisi tunatengeneza kadi. Sisi tunatengeneza kadi na tunawafanya wanayanga wafurahi. Nasemaje? Nasemaje? Sisi kama wanayanga acha tuenjoy. Waliosema walikuwa Mafinga au ni waongo. Waulize Mafinga walipeleka nini?